E bana, mambo vipi my beautiful people? My name is Breezy Kidesh, you can call me the Cruiser, na hii ni Wangino Media. Of course, tuko powered by 40 Studio nakwambia we flame memories. Ukitaka picha quality, video za maharusi, hawa ndio sehemu pekee ya kuweza kuwacheki. Lakini pia tuko na Lowin, hawa ni wasambazaji na mafundi wa umeme ambao wanapatikana Tanzania nzima. So kama una shida ya umeme, unaweza ukawacheki na ukaweza kufanya mambo yakawa rahisi zaidi. Lakini bila kuwasahau Mwanza Sportswear, hawa ni wasambazaji na wauzaji wa jezi OG kabisa kwa price affordable ambayo inaeleweka kwa Kitanzania. Fika pale tu, chukua jezi yako OG, chukua jezi yako nzuri. Of course kuna kit za michezo na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kujivinjari. So bado tuna jump right in kuna Insta story today, na kuna Insta story bwana, leo tuko na Baba Levo B Majumba, na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza ku make headline ni baada ya Baba Levo kuweza kushinda au kupitisha kwenye sita bora ya wale wagombea ambao walikuwa wanajitahidi kupata nafasi ya kuweza kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma. Na moja kati ya vitu ambavyo viko very exciting ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonyesha ule miemko au kuonyesha furaha yake towards jinsi Baba Levo aliweza kupata ubunge na vitu kama hizo. I mean kupata kupita kwenye sita bora ya ubunge, no imeweza ku make headline baada ya kuonekana kwa Diamond namna yake alivyoweza kufurahia na vitu kama hizo na kusema kuwa mambo ni mengi ambayo yanaweza yakawa yanakuja, na bila kusahau si Baba Levo tu ambaye ameweza kupita kwenye vinyang'anyiro hivyo, lakini pia watu wengi ambao walikuwa kwenye industry ya burudani nchini Tanzania kama Mami Baby, naye pia ameweza kupita kwenye ubunge viti maalum huko Tabora na vitu kama hivyo, lakini bila kusahau pia Shilole naye ameweza kupita ubunge viti maalum Tabora. So tunasubiri tuone mazingira ambayo wasanii na watu ambao wamekuwa kwenye burudani wanaweza kutengeneza katika nyanja za siasa na vitu kama hivyo. Walikuwa ni wengi, lakini kwa sasa wamebaki wachache. Nikiongelea kina Romy Jones na vitu kama hivyo wamekatwa kule Mbagala. Mwijaku Insta imeweza kufuruzika kabisa baada ya Mwijaku kukosa nafasi ya kuweza kufanyaje kupita katika hizi vinyang'anyiro. Bana, speaking of Diamond Platnumz, jana pale kwenye studio East Keys Pluto Planet ambako kulikuwa kunafanyika maunyama ya kutosha. I don't know watu walikuwa wanafanya vitu gani, lakini kilicho make headline zaidi ni kuonekana kwa wawili ambao wamekuwa na influential kubwa sana kwa watu, especially kwenye Instagram page na vitu kama hivyo. Hapa nikimwongelea Billnass pamoja na Nandy, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao wameonekana kwenye studio usiku wa jana wakiwa wamekazia, unajua zile wameweza kuwaweka waume zao au wameweza kuwaweka wanaume wao katika kitengo ambacho ni kigumu sana. Wamesema naenda kufanya kazi usiku, lakini wao wakasema haitoshi bwana, tutakuja na nyinyi studio tuone vile mnavyofanya kazi. So zime make headline sana kuonekana vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika mule ndani na vitu kama hivyo, especially kama unavyoona kuna video kisses na vitu kama hizo zilikuwa zinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndani ya Pluto Planet, na vitu vilikuwa ni vya kutisha kinoma noma. Lakini bila kusahau kuwa hawa wawili wote ni kati ya Billnass pamoja na Nandy na Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao tayari wako kisheria kabisa na wameshafunga ndoa ambazo zinajulikana. Na hivi tu majuzi watu walikuwa wako excited kuona namna gani maisha ya Billnass pamoja na Nandy yanavyoendelea na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni very exciting match ambazo wameweza kuwa nazo, lakini bila kusahau kuwa watu wengi wanapenda sana hizi couple, so stay tuned kuendelea kuangalia kitu gani ambacho kitaendelea kati ya hawa wawili. Lakini kitu ingine ambayo Watanzania wengi wamekuwa na furaha nayo ni pale ambako Ommy Dimpoz ameweza kuchukua baadhi ya videos na kuposti kuonekana kuwa ni mmoja kati ya wanaume ambao yeye atembeage na bebes kabisa. Unajua toka watu wamjue Ommy Dimpoz hawajawahi kujua girlfriend au mdada ambaye anaweza kudate naye na vitu kama hivyo. So imekuwa gumzo sana mitandaoni, imekuwa ni noma sana, wana muattack sana Ommy Dimpoz na kusema kwa nini yeye peke yake tu ndo aonekane kuwa na bebe na vitu kama Hivyo. So tusubiri tuone mambo yatazidi kuendelea namna gani, lakini tuna jump right in kwingine kwenye story ambayo Harmonize bwana ameweza kufanya tour nyingi sana huko South Africa, na kama unavyojua Harmonize yuko South Africa kwa sababu ya kutengeneza au kuandaa album yake ya 31 album au 31 album. So katika matukio tofauti tofauti ambayo yameweza kuhappen kule ni pamoja na Harmonize kufanya collab na vocalist mzee wa Billy Malu, unajua vitu kaa hizo. So Harmonize bana ameonekana kwenye moja kati ya videos ambazo zinatembea sana mtandaoni, especially kwenye nani ya Instagram, kuonekana kwamba yuko studio pamoja na vocalist wakienjoy na kuvibe baadhi ya ngoma na vitu kama hivyo. So watu wanategemea collab kati ya wawili na itakuwaje, ni amapiano, ni afro au ni bongo flavor? Tutasubiri tuone mambo yatakavyokuwa yanajili, lakini bila kusahau kwamba watu wengi ambao wanafuatilia Instagram page Harmonize, kumekuwa kuna rumors tofauti tofauti kutokana na Harmonize yeye kuweza kupenda kupata sound different ambazo zinaweza zikapatikana kwenye muziki wake. Kama hivi juzi tumeona amekuwa na collaboration pamoja na msanii ambaye anaitwa Mohamed Ramadhan kutoka kule Misri, Mr. One na vitu kama hivyo. So sound inaonekana kwenye hii album zitakuwa tofauti tofauti sana na zitakuwa na ladha ambayo ni ya kipekee. Yeah. Bana, tunarudi huku mjini globally baada ya kuonekana kuwa muda mrefu sana Ruger hayuko na mpenzi, basi mama aliamua kustep in na kusema isiwe kesi, amempa Ruger mpaka Desemba au ni mwezi wa 12 pale anatakiwa Ruger awe tayari ameshatafuta bebe na vitu kama hizo na kumpeleka nyumbani na kusema kwamba huyu ndo bebe wake na vitu kama vile. So mama amempa mpaka Desemba, na asipopata mpenzi au asipopata bebi ya kuweza kwenda nayo nyumbani, basi mama anachukua jukumu hilo na kuweza kumtafutia kijana huyu mpenzi wa kuweza kukaa naye na kuspend maisha naye. Lakini pia I don't know, tamaduni zimekuwa ni tofauti sana kwa generation ya kisasa, especially kwa watu ambao wamezaliwa 2000, watakuwa mnanielewa sana. Kwa sababu gani? Kuchaguliwa mtoto wa kike ni kazi ngumu sana of course, au kuchaguliwa mtu wa kuweza kuspend naye maisha imekuwa ni changamoto sana kwa generation ya siku hizi. So hatujui kama ni kweli au ni vile tu anajaribu kuchangamsha na mambo na vitu kaa hizo, ila wa Nigeria wamekuwa na culture ya kitofauti sana na wamekuwa wakiendelea kutengeneza mlolongo wa kuenzi zile tamaduni au vitu walivyokuwa navyo mababu zao mpaka sasa na vitu kaa vile. So tukijump right in tena, tunabaki huko huko nchini Nigeria, tuko na Ayra Starr. Ayra Starr ambaye ametoka tukufanya makubwa hapa juzi kwenye Coldplay kule nchini Marekani, kwenye mji wa Miami, baada ya kufanya show yake kali ambayo walihudhuria watu wengi sana akiwemo kina Messi na watu wengine wakubwa wakubwa, lakini kilicho make headline zaidi ni zilisikika rumors ambazo zilikuwa zinamface mwanadada Ayra Starr baada ya kuonekana kuwa anataka au anatakiwa kusajiliwa na record label kubwa kabisa nchini Marekani, nikimaanisha record label ya Jay-Z inaitwa Roc Nation, baada ya kupewa vipengele vikali ambavyo watu wengi walisema kuwa sidhani kama ataviweza. Moja kati ya vipengele ambavyo alipewa ni kwamba asiweze kudate mtu yeyote au asiwe na mahusiano ndani ya miaka 5. Yani ndani ya miaka 5 ambayo yuko ndani ya label asiweze kuwa na mpenzi wala kufanya mambo ambayo hayatakiwi ndani ya hiyo label. Na mambo hayo ni kama yapi? Stay tuned, hapa nitakuja na story yake ili niweze kukuhabarisha wewe mwana wa familia wa wengine na vitu kaa hizo. Taendelea kutisha sana. Yeah, lakini kilicho make headline zaidi ni baada ya mwanadada huyo kutoka open na kusema kuwa ye mwenyewe hajui kama haruhusiwi kuwa na mahusiano na vitu kaa hizo. So hapo kume raise maswali mengi sana kwa mashabiki wa muziki wake, na baada ya kuonekana kuwa amesema maneno hayo, watu wamesema sasa ni namna gani yeye amesajiliwa Roc Nation au yeye yuko bado independent au bado yuko kwenye record label ya Marvin na vitu kama hivyo. Bado that's right, na ni hayo tu kwa siku ya leo ambapo yameweza kutufikia kwenye meza yetu leo, na mambo yamezidi kuwa ni noma kinoma noma. So stay tuned bana kuendelea kupata taarifa na infotainment za kibabe ambazo zitaendelea kuhappen kwenye familia ya wengine na vitu kama hizo. So usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu as Wangino Media na vitu kama hizo, lakini pia usisahau kuja mjini Instagram at Ngino Media na vitu vinazidi kwenda kinoma noma. Tunapatikana kwenye all digital platforms ambazo wewe unazijua na vitu kaa hizo. So usisahau kunifollow pia as a Breezy Kidesh or you can call me the Clues na vitu kaa hizo. So me and Mao, till next time. Yeah.